Bado msanii Harmonize ameendelea kurusha dongo hadharani na linahisiwa kuwa linamlenga msanii Diamond Platnumz. Na hii ni utakumbuka, waliweza wote kushare kuhusiana wiki iliyopita, waliweza wote kushare kuhusiana na zile charts. Diamond kuna chat alizionyesha akasema ni Simba na wanawe, ambapo alikuwa anaongoza, alafu alikuwa anafuatia ni wasanii wake wengine akiwemo na Harmonize pia kwenye ile ile chat. Sasa baada ya pale Harmonize tuliona alipiga dongo akasema baba yenu huku mbona hizi huwa hazionyeshi ambazo yeye pia amekuwa akiziongoza. So leo tena ameshare chat nyingine ambayo inaonyesha ni ya wiki ya wasanii ambao wametamba kwenye wiki, yani top artist ndani ya wiki, ambayo ikionyesha kwenye Juli 28 mpaka Julai 4 ya mwaka huu 2024, ambapo pale juu anaongoza ya Harmonize, wa pili anafuata Diamond Platnumz, alafu anafuata Rayvanny wa tatu, wa nne Zuchu na watano Marioo. Sasa Harmonize baada ya kushare hiyo akaandika wiki nyingine, taarifa ambazo mzazi hapendagi kuwapa, sina ngoma mpya. Alafu akaweka ki-emoji kama cha kinatoa ulimi nje hivi, mtu fulani hivi anatamani kusikia kwamba mzazi ama ambaye anasema baba yetu mbona huwa hasemagi hizi rekodi ambazo mimi nikiwa nimeongoza kwa namna hiyo. Alafu akaendelea akaposti nyingine akasema ninazo hits za zamani tu na hata kama zipo nafasi za juu kupita zote. Alafu akammention Ibra pale akasema Ibra changamka, chukua nyimbo zako kwenye namba moja au zifanye nyimbo zako kuwa namba moja uwanja wako, kumbuka ninakuja. Alafu emoji kwamba anaonesha ana hasira sana, kisha akaweka link pale ya YouTube ya wimbo ambao anatamani watu wakaenda kuuangalia. Alafu akaweka location ni Mbagala. Hii location ya Mbagala ambayo Harmonize ameishare mara kwa mara ni utakumbuka alitangaza ya kwamba anatamani kuanza kusaidia kutoa mkono wake wa asante, ambapo siku mbili zilizopita aliposti picha akisema asante Mbagala, viwanja vya Mbagala za KM, akiwa na maana ya kwamba jambo lolote zuri hakikisha linaanzia nyumbani Mbagala, Dar es Salaam, tarehe 10 mwezi wa Julai tunaandika historia, achilia mbali burudani nitakayoishusha mchana kweupe kuanzia saa 6 mchana mpaka jioni na wasanii wenzangu, kubwa zaidi nawaletea mpango, fursa, mkakati wa kujikwamua kiuchumi, yani akimaanisha fedha. Tanzania yote, macho yote Mbagala Ijumaa hii. So tutegemee Ijumaa hii atakuwepo Mbagala kwa ajili ya asante, na anajua mwenyewe nini zaidi atakuwa anakifanya huko, so tutahakikisha na sisi tunakuwepo pale kwa ajili ya kuupdate zaidi. Bana hii ni Ayo TV na ni update tumekupatia.